Kauli ambayo alizungumza Mpoki ambayo imeonekana kumlenga moja kwa moja mwanadada Hamisa Mobetto imeonekana pia kumgusa mama yake Hamisa. Tunafahamu fika kabisa katika kipindi cha jioni ya leo pale EFM, Mpoki ambaye ni mtangazaji na mchekeshaji akiwa na watangazaji wenzake akiwemo Dina Marius walizungumza jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine liliweza kuonekana lina maana ni Hamisa Mobetto. Ni kwamba walidai kwamba mtoto ambaye Hamisa Mobetto ambaye anafahamika kwamba amezaa na Diamond Platnumz si wa kwake bali ni wa Billnass. Kwa hiyo mazingira hayo ya kuonyesha story hiyo iko hivyo yakapelekea watu wengi kuweza kuona pengine ni kweli. Hivyo basi Hamisa Mobetto akaona hapana, lazima ajitokeze na kuweka sawa swala hilo. Kutokana na Hamisa Mobetto kulalamika na kutoa kwake maoni, huku akisema kwamba anayejua siri ama anayemjua baba mtoto ni yeye kama mama, huku akikazia kuwa hakuna yoyote ambaye anaweza kumpangia mtoto wake kwamba baba yake ni fulani, yeye ni mama na ndio anajua. Sasa mama yake Hamisa Mobetto imeonekana naye amekerwa sana na kitendo cha huyu wa kuitwa Mpoki kuzungumza maneno hayo katika kituo cha redio. Mama Hamisa kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story aliandika, watu wazima hovyo, ka roho mbaya, mtaacha lini na alowatuma sasa wote wapuuzi tu. Kwa hiyo hehe, mambo yamekuwa mazito sana sana. Kwa hiyo mama Hamisa bwana hajapendezwa, amekerwa kabisa na kitendo hicho cha Mpoki kuzungumza maneno hayo, na ndio maana ameandika ujumbe huu kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story. Story bado inaendelea kutembea kweli kweli, na baadhi ya watu wameamini kabisa kwamba pengine ni kweli huyu mtoto sio wa kwake Diamond Platnumz bali ni wa Billnass, ingawa Hamisa na yeye ameibuka na kusema hapana. Hebu tuone mwisho wa siku itakuwaje. Subscribe hapo. Hii ni Msasa Online.